Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa jitihada zake sisi kama halmashauri ya mji wa Kasulu tumeweza kupata madarasa 57 mapya kwa bajeti ya shilingi bilioni 1 milioni 140 zimekuja kwetu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na ujenzi wa kituo cha wagonjwa mahututi katika hospitali yetu ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sisi kama wasaidizi wake tuko site, hatulali, tunakesha site, tunahakikisha kwamba hela hizi alizozileta tunazisimamia kwa ufasaha na kuhakikisha kwa muda tuliopewa miradi hii yote inakuwa imeshakamilika. Na tunatarajia mwaka huu unapoanza mwaka 2022 kama agizo la serikali la Mheshimiwa Rais kwamba mwakani kusiwe na mtoto yoyote anayekwenda kujiunga kidato cha kwanza kwa mfumo wa chaguo la pili kwa maana ya second selection. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha hilo linaweza kufanikiwa na linatimia. Na ndugu mwandishi, madarasa yetu yote mengi yako katika hatua nzuri. Sasa hivi tunamwaga renta na mengine yameanza kufanya, tuko katika hatua ya kutungulia na mengine tupo katika hatua ya kuweza kuwezeka. Kwa hiyo tuna imani kabisa itakapofika hiyo tarehe 15 mwezi wa 12 madarasa yetu yatakuwa tayari. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya Kasulu Kanal Isaac Mwakisu ametupa maelekezo ya kwake pia. Yeye amesema ya serikali ni tarehe 15 mwezi wa 12, lakini yeye anahitaji madarasa haya tarehe 10 mwezi wa 12. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutimiza maelekezo ya viongozi wetu ikiwa pamoja na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Isaac Mwakisu. Na kwa kweli kila siku yupo site kufuatilia ujenzi wa haya madarasa. Kwa na sisi inatutia moyo na inatupa hamasa na sisi wenyewe sasa kama watendaji kukesha tukiwa site kuhakikisha ujenzi unakamilika kwa wakati.
Na kama ujenzi hautakwenda kwa spidi, tunakuja na magari hapa, tunamulika, tunafanya kazi usiku na bahati mbaya sana sisi wanajeshi tunafanya usiku na mchana kazi. Kwa hiyo nitakuja mimi hapa.